Al-imanu bi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kumwamini mtume wetu Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Yajibu al-imanu washahada, ni wajibu kuamini na kushuhudia. Yajibu al-imanu, inawajibika imani, shahada, na inawajibika shahada, yani kushuhudia, bi anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika Muhammad rehma na amani ziwe juu yake, rasulu min indillahi, ni mtume kutoka kwa Allah. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu. Hilo linawajibika, kila mtu anapaswa aamini kwamba Mtume Muhammad ni mtume ametoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasemaje ndani ya Qur'ani katika surati al-Baqara? Inna arsalnaka, aya 119, inna arsalnaka bilhaqqi, hakika sisi tumekupeleka wewe kwa haki, tumekutuma wewe kwa haki, bashira, hali ya kuwa wewe ni wenye kuwabashiria watu kheri, wa nadhiran, na hali ya kuwa ni mwenye kuwaonya watu na moto. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume ambaye aliyetumwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni wajibu juu yetu sisi kumwamini kwamba yeye ni mtume ametoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu katika sura Al-Fath aya 29, Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah. Kwa hiyo ndio maana sisi tunamwamini kwamba ni mtume kwa sababu amepewa ujumbe huo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa annahu khatamul nabiyyin, na hakika huyo Mtume Muhammad ni mwisho wa mitume. Hakuna mtume mwingine yoyote atakayekuja baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa hakuna mtume mwingine atakayekuja. Wa anna risalatahu amatu, na hakika ujumbe wake ni wenye kuwaenea watu wote duniani kote. Ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaenea duniani kote, haumbakizi Mwafrika, haumbakizi Mwarabu, haumbakizi Mzungu, wala haumbakizi Mchina wala nani. Wote wanatakiwa wamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akasema annahu khatamun nabiyyin, hakika huyo mtume ni mwisho wa mitume. Wa anna risalatahu amatun, na hakika ujumbe wake ni wenye kuwaenea viumbe wote, haugao kwamba huyu kiumbe huyu kiumbe huyu. Ta'atuhu fima amara wa muqtadha hadhihi shahada, na yale yanayohitajika kwenye shahada hii, kwamba tunaposema ashhadu anna Muhammada rasulullah, hakika Muhammad ni mtume wa Allah, mtu anaposhuhudia sasa yale yanayohitajika katika hiyo shahada, wa muqtadha hadhihi shahada, na yanayohitajika kwenye shahada hii, huku kushuhudia kwamba hakika Muhammad ni mtume wa Allah. Baada ya mtu kushuhudia, maana tulisoma kule mwanzo kwamba katika shahada kuna muktadha, yale yanayohitajika kwamba mtu aliyeshuhudia Muhammad ni mtume wa Allah, nini anapaswa awe nayo? Sasa ndo anasema kwanza, yule anayeshuhudia hakika Muhammad ni mtume wa Allah, kinachohitajika nini? Ta'atuhu fima amara, kumtii mtume katika kile alichokiamrisha. Kumtii mtume katika kile alichokiamrisha. Yule aliyomshuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, kinachohitajika kwake kumtii katika kile alichokiamrisha. Maana yake kama atakwenda tofauti na mtume, maana yake huyu atakuwa ile shahada kuelewa maana ya nini ya shahada kwamba Muhammad ni mtume wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Watasdiquhu fima akhbara, na kumsadikisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika kile alichokitolea habari kwamba kaburini kuna adhabu kwa mtu mwenye kufanya maasi, kama kaburini kuna kheri kwa mtu mwenye kufanya mema. Kwa haya yote tunataka tumsadikishe, kuna kiyama, tunatakiwa tukubali kwamba yale aliyosema ni ya kweli. Wajitinabu ma naha anhu, na kujiepusha na yale aliyoyakataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wazajara, na yale aliyoyakemea. Yote inapasa tujiepushe nayo kwa yule mtu ambaye ameshuhudia hakika Muhammad ni mtume wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alla ya'bud illa wa alla ya'bud Allah illa bima shara'a, na wala asimwabudie Allah isipokuwa kwa kile ambacho amekiweka sheria. Wa alla ya'bud Allah illa bima shara'a, na wala asimwabudie Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa kile ambacho Mungu akiweka sheria. Yani utakii kufanya ibada katika kitu ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe hakukifanya hicho kuwa ni nini? Ni sheria. Kwa hiyo ina maana mtu anayemwabudia katika jambo ambalo Mungu mwenyewe hakuliweka hilo sheria watu wamwabudie, maana huyo atakuwa anakwenda tofauti na malipo hayo hayatokuwepo. Kwa hiyo ndiyo imani ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtu anayeshuhudia hakika Muhammad ni mtume wa Allah anapaswa amtii mtume, anapaswa amkubali na kumsadikisha mtume katika yale yote aliyotolea habari, lakini anapaswa ajiepushe na yale yote aliyokataza mtume na aliyoyakemea. Lakini pia aliyeshuhudia kwa Muhammad ni mtume wa Allah anapaswa asimwabudie Allah isipokuwa katika kile ambacho Mwenyezi Mungu akiweka nini? Sheria. Huyo ndiyo yule mtu ambaye atakuwa ameelewa maana ya nini? Ya shahada anna Muhammada Rasulullah. Baada ya kulijua hilo sasa, huququhu sallallahu alaihi wasallam, haki za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume ana haki zake kwetu sisi. Ni ana haki gani Mtume sallam? Anasema inna ala almu'min bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an yura'iya huquqahu alkathira wa min ahammiha ma yali. Inna ala almu'min, hakika kilichokuwa wajibu juu ya muumini. Inna ala almu'min, hakika kilichokuwa wajibu juu ya muumini, bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume Muhammad rehma na amani ziwe juu yake, an yuraiya huquqahu alkathira, ni kuchunga haki zake nyingi, kwamba muumini wa Kiislamu anapaswa achunge haki zote zilizokuwa nyingi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtume ana haki nyingi kwetu. Wa min ahamiha, na katika haki za mtume ambazo ni muhimu mno kuzichunga haki hizo, mayali ni zile ambazo zinazofuata. Mayali ni zile ambazo zinazofuata. Namba moja, taqdimu mahabbatuhu sallallahu alaihi wasallam, kwanza kutanguliza mapenzi yake mtume. Kutanguliza mapenzi yake nani? Yani ule kwamba mtu wa kwanza kupendeza katika nafsi ya muumini anatakiwa awe ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala nafsi, juu ya nafsi yake kwanza, wal ahli, na watu wake, wan nas ajma'in, na watu wote. Kwa hiyo mtu wa kwanza anayepaswa apendeze kwa mtume, kwa muumini ni nani? Ni Mtume Muhammad sallam. Yaani mtu akose kula kwa sababu tu ya mapenzi ya mtume nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana ukisoma historia utakuta wenzetu masahaba alikuwa yuko tayari adhurike yeye ili mtume wa Mungu awe salama. Na ndio maana hata ukienda katika Safari yake Mtume alipoenda kule Taif, namna ya kwamba Mtume alipokuwa ndani ya mioyo ya maswahaba yale mapenzi, kwa hiyo mtu alikuwa anamkinga Mtume mgongo wake, mawe yampige yeye asimfikie nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio muumini anapaswa awe hivyo, kwamba mtu wa kwanza katika nafsi yake kabla ya watu wengine, mke wake mwenyewe, anataki awe nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akisema taqdimu mahabbatuhu sallallahu alaihi wasallam, kutangulia mapenzi yake Mtume, yani awe ndio mtu wa kwanza mwenye kupendeza katika nafsi yake, ala nafsi, juu ya nafsi yake yeye, wal ahli, lakini pia vile na watu wake, wanas ajma'in, na watu wote, lakini vile vile wa itharuhu ala jamii albashar, na kumpa kipaumbele Mtume juu ya viumbe wote. Ndio maana ithar, kumpa kipaumbele, yani Mtume awe ndio wa kwanza, apewe kipaumbele. Na ndio utaona maswahaba wenzetu walipomweka kipaumbele Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo, walimweka kipaumbele nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo mtu likimfika hatoi hukumu, anakwenda kwa nani? Kwa Mtume kutaka kujua nini afanye katika jambo lake hili. Ndio maana wenzetu walifaulu tofauti na sisi. Hiyo ilikuwa namba moja katika haki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muumini. Kwanza anatakiwa ampende Mtume, apendeze Mtume kwake kuliko nafsi yake wala watu wake wala watu wengine, na amfanye Mtume kuwa ndio kipao mbele. Haki ya pili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taatuhu, kumtii. Muumini anatakiwa amtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa itba'uhu, lakini pia vile vile kumfuata Mtume, kwa maana kwamba yale aliyoyasema tunatakiwa tuyafuate na kuyatekeleza. Wataasibihi, na kuliwazika na huyo Mtume, kwamba muumini anapasa awe kiliwazo chake ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa yale mafundisho yake mazuri. Lakini tujiulize sisi, Mtume Muhammad ndiyo kiliwazo chetu sisi katika masuala yetu? Mtu kagombana na mkewe au mambo ya duniani yamemsonga, amwangalie Mtume katika jambo hili kalisemaje, au jambo hili Mtume kalitatua vipi? Tunakuwa tuko hivyo, unakuta tofauti kabisa. Mtume kafundisha hivi, sisi tunafanya pengine. Kwa hiyo muumini katika haki za Mtume Muhammad salama kwa muumini ni kumtii, kumfuata na kuliwazika kwa huyo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haki ya tatu kwa muumini juu ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta'dhimuhu, kumtukuza mtume, kumtukuza mtume, wa tawqiruhu, na kumheshimu mtume, wala adabu ma'ahu, na kuwa na adabu na mtume. Tawqir ni mtu kuwa mpole kwa mtume, ndio maana tawqir, yani mtu kuwa mpole, maanake ndio kuwa na heshima. Na sasa hivi tutakuwa na heshima kwa mtume, maanake pale mtume atakaposema sisi tunatakiwa tuwe nini? Wapole. Tuwe wapole, kwa maana kwamba tusikilize mtume kasema nini, tunapaswa tufuate. Tofauti na kwamba mtume kasema, yeye naye anatia tena yake. Unajua watu wengi tumeshindwa kuelewa katika kutekeleza yale ambayo mtume katuamrisha. Kuna usemi ambao umezoeleka katika ubongo wetu kwamba sunna, tafsiri wengi wanatafsiri sunna ni ile ambayo ukiifanya unapata thawabu, ukiiacha upate nini? Upate dhambi. Sasa kama ndo hivyo, ukifanya unapata thawabu na ukiacha upate dhambi. Haya, mtume anasemaje? Sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoona mimi niki swali. Maana yake mtu akiswali tofauti anavyoswali mtume, huyo swala yake haitofanyaje? Haitokubalika. Sasa tukienda na tafsiri ile ya kusema kwamba sunna ukifanya unapata thawabu, ukiacha haupati nini? Dhambi.
Maana yake wewe hapo kiswali kama alivyoswali Mtume, swala yako itakubalika? Haikubaliki. Kwa hiyo unakuta tafsiri ile hapa haingii.
Taadhima ni nini?
Naam.
Taadhima.
Ta'dhimuhu, kumtukuza. Ta'dhimuhu, kumtukuza. Kwa hiyo yatupasa tumheshimu Mtume, tuwe wapole kwa Mtume. Ta'dhimuhu, kumtukuza Mtume, wa tawqiruhu, lakini pia vile vile kuwa wapole kwa Mtume, tumuheshimu Mtume, wal adabu ma'ahu, kuwa na adabu pamoja na Mtume. Sio Mtume kasema wewe unaanza kuweka neno lako na kuwa una adabu kwa nani? Kwa Mtume sallam. Ndio wengi tunafanya hivyo. Mahabbatu sunnatihi wa tamassuku biha, mapenzi yani kuipenda sunna yake Mtume sallam, kuupenda mwenendo wake Mtume, ndio maana sunnatihi. Watamasuku biha, na kushikamana na sunna zake Mtume, kushikamana na mienendo wake Mtume. Kwa muumini ana haki ya kushikamana na sunna za Mtume na kushikamana na yale yote ambayo Mtume sallama ameyatenda. Kwa katika haki kwa muumini juu ya mtume wake, kwanza kuzipenda suna zake Mtume, lakini pia baada ya kuzipenda ashikamane nazo, wada'watu ilaiha, lakini pia vile vile kuwalingania watu kwenye hizo suna za Mtume. Sio wewe unaanza kuzikejeli, kuzibeza, utakuwa umeipiga pande ile haki ya nani? Ya Mtume kwa muumini. Waridha bitahakumi ilaiha, na kuridhia kutoa hukumu kwenye hizo sunna, kwamba Mtume akishasema jambo liko hivi, basi akishatoa hukumu katika jambo wote tunatakiwa turidhie, bwana, jambo hili Mtume kasema hivi na hivi na hivi, kwa hiyo hukumu yake hii, kwa hiyo unatakiwa uridhie. Usiwe kama yule sahaba akaenda kwa Mtume sallama kupata hukumu na Yahudi. Kwa hiyo akajua ataipendelewa yeye kwa sababu muumini. Mtume aliposikiliza kesi akaona Myahudi ana nini? Ana haki, mpe haki yake bwana. Akutosheka yule bwana. Akaondoka akaenda kwa Omar. Naye akataka atolewe nini? Fatwa. Akamuuliza, akaeleza nimetoka kwa Mtume, katoa hii, katuhukumia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nimekuja kwako ututolee fatwa bwana, mimi muumini mwenzio. Kwa hiyo alijua kwa sababu ni muumini ampendelee. Omar akasema basi nisubiri, unataka hukumu nyingine zaidi ya aliyotoa Mtume, nisubiri. Kwa hiyo alipoingia ndani katoka na panga lake, kaondoka na kichwa cha yule Muislamu. Kwa hiyo kuonyesha kwamba Mtume akishahukumu hakuna tena nini mjadala. Kwa hiyo ni kupenda suna za Mtume, watamasuku biha, kushikamana nazo, da'watu ilaiha, na kuwaita watu kwenye hizo suna, waridha bitahakumi ilaiha, na kuridhia katika kuhukumiana kwenye suna hizo. Haki ya tano, mahabbatu azwajihi wa ali baitihi, kuwapenda wake zake Mtume na wale watu wa nyumbani kwake Mtume. Lazima tuwapende wale wote ambao Mtume sallama walikuwa ni wake zake, tunapaswa tuwapende, ni mama zetu. Na wale watu wote ambao waliishi nyumbani kwa Mtume tunapaswa tuwapende. Anasema tunapaswa kuwapenda wake zake Mtume, tunapaswa kuwapenda alu baitihi, wale watu wa nyumbani kwake, lakini pia vile vile walmutamassikina bisunnatihi, na wale ambao wenye kushikamana na sunna zake Mtume tunapaswa tuwafanyeje? Tuwapende. Usimbeze mtu ambaye anashikamana na sunna za Mtume. Wewe unatakiwa umpende, Kwa sababu anamwenzi nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio unamwona mtu amefanya suna ya mtume unaanza kumfananiza na viumbe wabaya, kana kwamba yeye kafanya jambo kosa sana kuiga ile tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ukimtukana yule ndio sawa sawa na umemtukana nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namba 6 katika haki kwa mtume, kwa muumini, salatu alaihi sallallahu alaihi wasallama, kumtakia rehema juu yake mtume, rehema za Allah ziwe juu yake na amani, inda dhikrihi, pale anapotajwa. Yani ukisikia anataja Mtume Muhammad, wewe useme sallallahu alaihi wasallam, ni haki hiyo. Na mtume mwenyewe amethibitisha akasema, amepata hasara na amelaaniwa mtu ambaye nimetajwa mimi alafu hakunitakia nini? Rehma. Na haya aliyasema siku ambayo anaingia katika, ilikuwa ni yaumul Jumaa, anapanda kwenye membar, ngazi ya kwanza akaambiwa amin, ngazi ya pili amin, ngazi ya tatu amin. Alipomaliza hutuba yake, wa masahaba akamfuata Mtume, tumekusikia unasema pale unapopanda amina mara tatu, ulikuwa una maana gani? Katika maana alizosema ya mwisho alisema aangamie na apate hasara yule ambaye nimetajwa mimi alafu akunitakia nini? Rehma. Jibrili ndo alikuwa anaomba dua hiyo na mimi ndo nikawa naitikia amin. Kwa hiyo tusiingie katika hasara. Kitajwa mtume basi wewe muombee rehema na Mwenyezi Mungu atakuombea rehema mara zaidi ya zilizoomba wewe. Hiyo ilikuwa ni katika kuenea ujumbe wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Umumu risalatihi sallallahu alayhi wasallam. Sasa kuenea kwa ujumbe wake mtume kwa watu wote, rehema za Allah ziwe juu yake na amani, kwamba ujumbe ambao aliokuja nao mtume umeenea kwa watu wote, sio watu maalum kama ilivyokuwa mitume waliotangulia huko mwanzo. Kwa hiyo risala ya Mtume Muhammad ni yenye kuenea ulimwengu wote, kila kiumbe, kila taifa, kila kabila, wote wanatakiwa wamuamini Mtume Muhammad kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu na hakuna mtume mwingine baada yake. Risalatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ujumbe wa Mtume Muhammad, rehema za Allah ziwe juu yake na amani, amatun liljinni wal insi, ni wenye kuwaenea watu wote, majini na watu, ni wenye kuwaenea viumbe wote. Amatun, ni wenye kuwaenea viumbe wote, liljinni wal insi, majini na binadamu wote. Kwa hiyo majini wote na binadamu wote ndio walioletewa ujumbe huu. Kwa hiyo hata jini anapaswa iamini Qur'ani, aifanye ndiyo nini? Muongozo wake. Ndio maana majini wema huwezi kumkuta anaingia kwenye kichwa cha nani? Cha mtu, kwa sababu anamuogopa Allah. Kufanya vile ni kosa. Sawa sawa na wewe una familia yako, unataka kwenda kuimiliki tena familia ya mtu mwingine, kupanga sheria. Ndio sawa sawa na jini anapotoka kwenye mamlaka yake kwenda kumuingilia kwenye kichwa cha mwanadamu, anampangia masharti. Wakati swala la kumpangia mwanadamu ni la nani? La Allah, kwa sababu ndiye aliyemuumba kiumbe huyu. Anasema wanasikhatu lijamii sharai sabiqa, na ujumbe wa Mtume Muhammad ni wenye kufuta sheria zote zilizotangulia. Wanasikhatu, ujumbe wa Mtume Muhammad.